Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho huyu hapa ni mtumishi wa Mungu anafahamika kwa jina la Bilionea, huyu ni Nabii Bilionea Kimbunga. Bwana Nabii Kimbunga ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana kutenda kazi ambayo wameagizwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachunga kondoo warudi kundini. So kitu ambacho leo amezungumza Nabii Kimbunga ni kuhusiana na kitu kingine tena ambacho ni kosa ambalo ameliona au ni dosari ambayo ameiona katika show ya Wasafi Festival, ambayo hii ni show ya MBOSSO Khan, mmoja kati ya wasanii wakali tu kutoka pale WCB. Na this time around ni kwamba MBOSSO bwana amefanya jambo ambalo Nabii Kimbunga amelikemea vikali. Kama unakumbuka mara ya kwanza tulishawahi kufanya interview, tulishawahi kuripoti kitu ambacho Nabii Kimbunga alikizungumza kuhusiana na kitu ambacho alikifanyaga MBOSSO before, ambapo alipandaga jukwaani na ugali. Unakumbuka alipanda jukwaani na ugali na ule ugali akumaliza kula. Inasemekana kwamba ule ugali baada ya pale ulitupwa, kitu ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu kutupa chakula ni kitu kibaya sana, hususan kwa watu wa dini wanafahamu ubaya wa vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja Nabii Kimbunga lilizungumzia hilo swala na akalielezea vizuri kabisa kuhusiana na mistake ambayo MBOSSO aliifanya kuhusiana na ile issue ya yeye kutupa au kuchezea chakula jukwaani. Umeona bwana, na tulikuletea hiyo video na tuliona maoni yenu, na this time around ni kwamba Nabii Kimbunga amerudi tena akiwa anadili na MBOSSO bado kuhusiana na hii issue nyingine, yani bado anadili naye, anaendelea kula naye sahani moja kuhusiana na kitu kingine ambacho MBOSSO amekifanya wakati ana perform wimbo wake wa Selemani. Tunafahamu kwamba MBOSSO ndo hit maker wa ngoma ambayo ina trend sana sasa hivi hapa Tanzania, ngoma inakwenda kwa jina la Selemani. Na hivi karibuni ni kwamba Wasafi Festival ilikuwepo kule Kahama, kaskazini kabisa mwa Tanzania, na katika performance aliyoifanya MBOSSO bwana ni kwamba this time around amepanda na kanga, kitu ambacho kinaonyesha kama vile anasherehesha ajenda fulani hivi, mambo fulani hivi ya mapenzi fulani hivi ya jinsia moja, mambo ya ushoga na vitu vingine kama hivyo. So Nabii Kimbunga tuko naye hapa moja kwa moja, ataelezea hili swala mwanzo mpaka mwisho. Nataka umsikilize and then tutarudi tena kwa ajili ya kuendelea kukuambia kuhusiana na vitu ambavyo Nabii Kimbunga amevizungumza. Kwanza kabisa msikilize Nabii Kimbunga, then tutarudi kwa ajili ya kuhitimisha video hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu kokote mnakotazama na kuniangalia sahihi, ni mimi mtumishi mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, ninaitwa Nabii Bilionea Kimbunga, kiongozi wa huduma WCBN. Nataka tu niseme jambo moja kwa rais wangu wa taifa langu wa nchi yangu ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na pamoja na hawa waliopewa mamlaka na neema ya kuwa viongozi wa kuzingatia maadili katika masuala ya sanaa. Ndugu zangu BASATA, BASATA mko wapi? BASATA mko wapi watumishi wa Mungu? Ninaongea kwa uchungu mkubwa ndani ya moyo wangu. BASATA mko wapi? BASATA mko wapi? Mama hawezi shughulikia kila jambo, mama yuko na mambo mengi. BASATA mko wapi? BASATA, BASATA mko wapi? Kitendo anachokifanya MBOSSO Khan, BASATA ikiwa inamwangalia, haya ni zaidi ya matusi ambao watu wanaimba. Haya ni zaidi ya matusi ambayo mnahangaika kuwafungia wasanii wengine wakina Neo Mitego, ni zaidi ya hayo. Angalieni ambacho MBOSSO Khan anakifanya. Huu ni udhalilishaji kwa wanaume, huu ni udhalilishaji kwa jamii nzima. Tunaonekana Watanzania hatuna akili, Watanzania hatujifahamu, hatujielewi, ni mapumbumbu, majitu ambayo hayana akili, hayajielewi. Ni nini anachokifanya? Kuingia kwenye stage akiwa amevaa kanga, mtoto wa kiume. Huu ni ushoga, narudia tena kusema ni ushoga, ni ushoga ndani ya nchi, ni ushoga ndani ya taifa. Nataka tuliseme, mimi kama Nabii Bilionea Kimbunga sitaweza kuvumilia kuona matendo ambayo anayafanya MBOSSO Khan. Juzi hapa Arusha ameingia na ugali, chakula ambacho ni mana, ni chakula adhimu kwa mwanadamu. Wako wengine wanakaa na vyakula huko, leo kaingia na kanga kwenye stage. Jamani, watumishi wa Mungu, ni wapi tunaangalia taifa hili linaenda? Kuna mwingine mshenzi mshenzi mpumbavu atakwambia ona nabii anataka kiki. Sikiliza, sitaki kiki, natetea taifa la Tanzania. Kuna watoto wangapi wako kwenye mitandao sasa hivi wanaangalia video ile? Kuna jamii ngapi inaangalia ile video? Sikiliza, watu wa nje hata kama ni wasanii wakubwa hawezi kufanya utumbo kama aliofanya MBOSSO Khan. Nataka tena niseme jambo moja, watumishi wa Mungu, kuweni makini. Hawa wasanii watatuingiza kwenye mikono mibaya juu ya Mwenyezi Mungu. Kuna laana itakuja kwa sababu ya hao wasanii mnaoangalia. Endeleeni kuwashangilia. Na nyinyi ndugu zangu, nyinyi watu wa Mwanza, nyinyi watu wa Kahama, nyinyi Mungu sio Mungu wa kawaida. Mungu ni wa hasira sana. Nataka tu niseme hayo mnaoyashangilia, hayo mnaoyashangilia, mnaona leo ni furaha kwenu, ni kama show, ni burudani, yatakuja kuwaponza. Kuna laana inakuja kwenye huo mji wenu. Mimi ni Msukuma, ni mtu wa Mwanza, lakini kwa hapa sasa nataka niseme ndugu zangu, Watu wa Mwanza ni watu ambao tunaheshimika sana. Watu wa Musoma ni watu ambao tuna heshima kubwa. Lakini kwa hili linaloendelea na mmejazana hapo, mnashangilia mwanaume mwenzenu ambaye mmebeba sifa ya kuwatangaza nyinyi kama kioo cha jamii anaingia na kanga. Nini kinatokea? Watoto wenu kama majumbani wanawachukuliaje? Haya, kesho ukimkuta mtoto wako na yeye wa kiume kavaa kanga, yuko mitaani anatembea, anaanza kucheza na yeye ni sele, na yeye ni sele. Nini kinatokea? Kweni makini wa Tanzania. Dunia inaenda kuharibika. Huyu Diamond na base yake nzima ni mashetani. Nataka niseme ni shetani anamtumia. Kuna shoka sana niliona hapo nyuma, Diamond ameingia kwa mfano wa Farao. Ni Farao kweli kweli, kwa sababu ana ile roho ya Farao ndani yake. Ile roho ya kishetani, roho ya uuaji. Anakiua kizazi cha Tanzania kwa kutumia siasa ya wasanii wake. Yeye mwenyewe amekaa pembeni. Amekaa pembeni, na ndivyo shetani alivyo, anawasukuma wale mawakala wake afe katulia, asionekane mbaya. Nataka niseme Diamond, wewe ndio unawasukuma vijana wako kufanya mambo haya. Ninakuonya kwa neema ya Kristo Yesu, kwa neema ya Bwana wa majeshi, shindwa kufanya mambo kama haya na kuwasukuma wasanii wako kufanya mambo kama haya, kuichafua jamii na nchi yetu. Mungu awabariki na Mungu awatetee, awape neema na kibali cha kuacha uchafu huu mnaoendelea kufanya katika taifa langu la Tanzania. Ninawaonya kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilishatuma ujumbe na mara ya pili natuma ujumbe tena. Mungu anawaangalia kwa jicho la hasira, kwa jicho la ukali. Mungu awahurumie sana.
Naam, huyo bwana alikuwa ni Nabii Kimbunga, na Nabii Kimbunga bwana amejitahidi kuelezea vizuri kabisa kwamba ni jambo la laana mtoto wa kiume kupanda jukwaani na kanga alafu umejifunga namna ile, ni mambo ambayo watoto wa kike ndo huwa wanafanya. Sasa kwa msanii ambaye ni kioo cha jamii kama MBOSSO, kupanda na kuperform na kitu kama kile ni kama vile anasherehesha au ni kama unajua kwamba wasanii ni kioo cha jamii, na hii amesema moja kwa moja Nabii Kimbunga kama alivyozungumza katika video ulivyomsikiliza, ni kwamba amesema kwamba hili ni jambo baya na ni kama laana hivi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kabisa kwa msanii kama MBOSSO kufanya. Hii ni mara ya pili, hii ni mistake nyingine tena ambayo MBOSSO ameifanya, na ameelezea kwamba hii bwana inaleta ishara mbaya kwa hata mkoa wa Kahama kwa ujumla, kutokana na kwamba hili ni swala ambalo sio zuri kabisa, alikupaswa kabisa ni kusherekewa au kufurahiwa kwa hiki kitu ambacho MBOSSO amekifanya kule mkoani kwao. So Nabii Kimbunga alikuwa na hayo ya kusema, na ameelezea kwamba vitu vingi sana amekuwa akivinotice hususan kuhusiana na hili tamasha la Wasafi Festival, kwa sababu hata Diamond Platnumz naye pia kama unakumbuka vizuri ni kwamba alishawahi kuperform. Kuna moja kati ya performance ambazo alizifanya, aliingia pale jukwaani na theme fulani hivi kama ya Kimisri. Unajua mavazi yale ya watu wa Misri, mavazi ambayo wafalme wa zamani wa Misri kule walikuwa wanayavaa, hususan Farao tunafahamu kwamba ndo alikuwa anavaa yale mavazi. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho Nabii Kimbunga amekitafsiri kwa watu ambao labda walikuwa hawana macho ya maono ya ndani, maono ya kiroho, ni kwamba ndo hivyo amesema kwamba pale alikuwa ana represent kabisa mambo ya kifirauni au mambo ya Farao moja kwa moja. So hivyo ndivyo ambavyo Nabii Kimbunga amelizungumza hili swala na ameelezea kiundani kabisa, nadhani utakuwa umeelewa. Kama una chochote kile cha kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho Nabii Bilionea Kimbunga amekisema, basi una moja kwa moja unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Sisi bwana tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV kwa kushare, kulike na kucomment. Hakikisha una comment hapo chini tutakuwa tukisoma, lakini pia vile vile hakikisha una share, una like na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.